Ombati ni mwenye tamaa, mwenye tamaa. Alinuia kujinufaisha kutoka kwa mahari ya Nyamboke. Alinuia kujinufaisha kutoka kwa mahari ya Nyamboke. Kwa hivyo alitaka kumwoza dadake Nyamboke afaidi, na alipokosa kufaidi anataka kumwoza nani? Sabina angali darasa la 8. Kwa hivyo hiyo ni mwenye tamaa. Mtu mwenye tamaa ni mtu ambaye anataka kitu kupita kiasi. Kwa hivyo alinuia kujinufaisha kutoka kwa Nyamboke. Ni mtamaduni. Anasemekana kumlaani Nyamboke kwa kumkosesha mahari. Anasemekana amemlaani Nyamboke kwa kumkosesha mahari. Kwa hivyo yeye ni mtamaduni kwa sababu anataka hayo mahari sana. Anasemekana kumlaani Nyamboke kwa kumkosesha mahari. Ni mwongo. Anamhadaa mwalimu mkuu kuwa anampa Sabina muda wa kutosha kujiandaa mtihani. Anamhadaa mwalimu mkuu kuwa anampa Sabina muda wa kutosha kujiandaa mtihani. Pia kuna sehemu nyingine alidanganya pale ambapo alisema kuwa Sabina anapenda kazi za shambani, si ndio? Unaweza kupeana ule mfano. Ni kigeugeu, kigeugeu. Anawafukuza waliokuja kumposa Sabina na kuanza kusherekea ufanisi wa Sabina. Sasa mtu ndiye alikuwa amewaita na anapokea mahari, mmetayarisha mapochopocho, yeye anaanza kuwafukuza sasa. Kwa hivyo ni kigeugeu, anawafukuza waliokuja kumposa Sabina na mifugo wao. Umuhimu wa Ombati ni kiwakilishi cha tamaa katika jamii. Kiwakilishi cha tamaa katika jamii na madhara yake. Alikuwa na tamaa nyingi sana ya kupata mahari. Hapo ndo tutoa mfano huo ya kupata mahari. Wakati alikosa mahari kutoka kwa dadake Nyamboke, anamlaani na hata anataka kumwoza Sabina baada ya darasa la 8. Hiyo ni kiwakilishi cha tamaa. Pia kupitia kwake tunaona maudhui ya utamaduni. Utamaduni na imani katika mambo ya uchawi. Kwa sababu tunaona yeye anamlaani. Watu wa laana ni mambo ya uchawi, mambo ya kitamaduni.